Mmekuja hapa ati mtoke na maneno matamu. Mimi sina maneno matamu kwenu. Poleni sana. You have to act and save your nation. Hata kama hamna haja nyinyi wenyewe, jalini watoto wenu. Mmezaa watoto. Mimi na Kibaki tukaanzisha mfumo wa free primary and compulsory education. Sasa hata ile capitation ya walimu wakuu hawapati. And you are sitting there comfortable. Mimi mzee wangu Bishop, nataka nije niwaeleze vile I overcome adversities. Wewe sasa adversity yako imeanza. Munene Godfrey, mimi ni mshenzi, mmekuja kwa shenzi because niko na ushenzi kwa sababu nchi yangu inalia, hakuna ungwana. Tumeelewana? Mmekuja kuona mshenzi because karibu ni uwawa kwa sababu ya watoto wetu. Yale yote tulirekebisha yanaharibika. Hatujaona ukabila sampli ya ule sasa uko Kenya hii. Ukabila wa hali ya juu, hata kwa majeshi. Mtoto kuandikiwa, mtoto kuandikwa kwa jeshi, mzazi akatoa shilingi 700,000, atazitoa wapi? Usipopeleka, wanapeleka one community. Na nyinyi mnakaa tu kule wangwana, mangwana, mabishop nasema ulidanganywa. Safari hii nimesikia bishop akisema kanisa itafanya siasa because Mzee Moi alisema one time siasa ni maisha. Siasa ikiwa mbaya, maisha ni mabaya. Na sisi tunasema sera hizi za Kenya Kwanza ni sera ambazo ni mbaya. Jana watu wa nchi ya Senegal wamechagua kijana wa 44 years kama president, na tena upinzani ukashinda serikali. Nyinyi wengine hapa mnaamini ati Ruto hamwezi kumshinda because anashikilia mamlaka. Kama Moi akishika Uhuru mkono wakati ule tulimtoa. This time is going to be what happened in 202 mara mbili. Nyinyi mko tayari? Wangapi wako tayari mpaka sasa? Nchi ya Kenya mwaka huu ina umaarufu. Wacha kumuita huyo mtu wa jamaa anaitwa Zakayo. Hii ni nchi ya ushuru. Sema nchi ya ushuru. Yaani unaambiwa unadanganya kina mama mboga macho macho. Unadanganya bodaboda, nitawaletea hata pikipiki ya electricity. Mmeona wapi hiyo electricity? Jamani, hamwezi kukasirika. Yeah, this is terrible. And it is true what Bishop has told you. Kibaki and I had a zero rating of pikipiki, ndio vijana wapate angalau njia ya kujimudu without pay. Sasa wanalipa.
170 saizi ya Hiyo pikipiki ni 170.
Eh? Imeenda juu. So they can't afford. Inclusivity, we try to tell you, hawasikizi, what shall we do? Kwa hivyo nyinyi, mimi nimetangaza hapa, hata inaitwa Ngema, nakutana na wazee wa Kikuyu Council of Elders. Nakutana nao next week. Kumbe Ngema ilikuwa Gikuyu, Embu, Meru, Wakamba. Sorry?